Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nikukaribishe tena katika kipindi kizuri cha ADRA na Jamii, kipindi ambacho kinakuonyesha jinsi shirika hili la maendeleo na misaada linavyofanya kazi katika jamii na kusaidia jamii kiuchumi, lakini pia kiafya na kielimu pia. Ninayekukaribisha mimi ninaitwa Eliesa Kimweri, nikusitwe sote mpaka tamati ya makala haya. Shirika la maendeleo na misaada la Kanisa la Adventista wa Sabato ADRA limeendelea kurejesha matumaini katika jamii kupitia mradi wake wa Agile ambao ulijikita kwa wakulima na sasa umetanua mbawa zake kuifikia jamii kupitia haki jamii. Lea Molel ni msimamizi wa mradi huu kwa upande wa haki jamii. Hapa anaeleza lengo hasa lililowasukuma kwenda kwa jamii na kutetea haki zao.
Mradi wa Agile ni mradi unaojihusisha na masuala ya kilimo, lakini pia ndani yake kuna kipengele cha haki jamii au social justice awareness. Katika swala hili la haki jamii, ADRA katika mradi wake wa Action for Gender Inclusive Livelihood and Empowerment ulifanya masuala ya kutoa elimu hii ya haki jamii, ambapo ilianzia kwa ngazi za union leaders kwa upande wa Dodoma ambao walikutanika kwa mwaka jana mwezi wa 11. Tulitoa elimu hii kwanza kwa viongozi wapate uelewa maana ya haki jamii ni nini na namna ya utekelezaji wake katika makanisa. Lakini pale tuliondoka na mpango mkakati wa kazi kwamba wanapofika kwenye maeneo yao ya kazi au katika makanisa mahalia, tuliacha mpango wa kazi kwamba walitakiwa wachague viongozi ndani ya yale makanisa mahalia kama wawakilishi ambao watakuwa wanaongoza masuala ya kijamii au kutoa elimu masuala ya kijamii katika makanisa. Hao walikuwa tunawaita focal leaders for social justice au social justice champions. Kwa hiyo tulifanikiwa kupata wawakilishi katika kila kanisa, ambapo ni walikuwa wawakilishi wawili katika makanisa ambayo tulilenga alikuwa matano, ambapo tulipata wawakilishi 10 katika makanisa matano ya hapa mkoa wa Dodoma. Lakini mradi pia ulikuwa unafanya masuala ya kijamii mkoa wa Morogoro. Vile vile kule nao walichagua wawakilishi katika makanisa yale, na kule pia kulikuwa na timu ya watu 10 ambapo makanisa yalikuwa matano, kwa kila kanisa lililenga kutoa wawakilishi wawili. Ndipo tukapata idadi ya wawakilishi 20 mkoa wa Dodoma pamoja na Morogoro. Kazi ilienda vizuri sana katika elimu ya utoaji wa haki jamii. Tulipata ripoti nzuri, watu waliofikiwa, watu waliosaidiwa. Kwa kweli tunatoa shukrani sana kwa uongozi wa kanisa kwa ajili ya elimu hiyo, kwa sababu tulichokitoa kimeenda kimefanya kazi. Lakini katika utoaji wa elimu wa kijamii, ADRA ilienda mbali zaidi, ikaona pia ni vyema kuwafikia wanafunzi, ambapo katika utekelezaji wake tulilenga pia kutoa elimu ya masuala ya kijamii na ukatili katika shule 15 za mkoa wa Dodoma, Dodoma Jiji pamoja na wilaya ya Chamwino. ADRA kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, tulikuwa tuko pamoja bega kwa bega katika kutoa elimu hii ya masuala ya kijamii na ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi. Mpaka sasa tumefikia shule 14. Na lengo ni nini? Kwa nini tumeamua kuchagua shule za msingi pamoja na za sekondari? Lengo ni kwamba tumeamua kufanya hii elimu kutoa hii elimu kwa watoto kwa sababu tunajua kwanza ni watoto wadogo, wana umri mdogo. Unapoenda kumfundisha mtoto huwa kitu kinakaa kichwani muda mrefu sana. Na pia kuangalia hivi ni lengo kubwa, wanaoathirika sana na swala la ukatili wa kijinsia ni watoto, wanawake, wazee pamoja na watu wenye ulemavu. Kwa sisi kama ADRA tukaamua kwanza tuanze na kutoa elimu kwa watoto kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwanza wajue maana ukatili ni nini. Akifanyiwa ukatili aripoti wapi? Namna ya kuepuka vishawishi ambavyo vinaweza kusababisha wakafanyiwa ukatili. Lakini pia tukaona tuwajengee uwezo watoto wa kike ambao ndo waathirika wakubwa wa masuala ya ukatili wa kijinsia. Wajiamini na waweze kutoa taarifa endapo tu watakuwa wanapata changamoto ya kufanyiwa ukatili, au kama atakuwa anaona mwenzake anafanyiwa ukatili, au katika jamii anayoishi kuna ukatili unaofanyika, afanye nini ili kwa ajili ya kuripoti masuala ya ukatili wa kijinsia. Katika utekelezaji huu wa masuala ya kupinga ukatili mashuleni, tuliungana na Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma katika kitengo cha dawati na jinsia. Tulikuwa pamoja katika kushirikiana kutoa elimu hii.
Kwa wanafunzi ili waweze kujitambua, waweze kuona thamani yao na namna na waweze kufikia malengo yao. Unajua watoto wakiharibika sasa hivi hata malengo yao ya kesho yatakuwa yameharibika. Kwa hiyo tukaona tushirikiane nao pamoja, wajue namba ya kupiga ambaye ni 116, wapige endapo watakuwa wanapata changamoto yoyote ya kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Lengo ni kutengeneza kizazi kinachojithamini, kinachojielewa, kinachopinga masuala ya ukatili wa kijinsia.
Lea anaendelea kueleza namna walivyokutana na baadhi ya changamoto katika jamii upande wa watoto kufanyiwa ukatili wa kijinsia.
Kusema ukweli hatujakutana na changamoto za ndoa za jinsia moja, lakini tumekutana na katika utekelezaji wetu tumegusia masuala ya mitandao ya kijamii, jinsi inavyoharibu watoto. Kwa hiyo tumewapa ushauri kwamba wajaribu kuepukana na masuala ya mitandao ya kijamii sana sana, wa concentrate na masomo yao kwanza, kwa sababu hiyo ndio inamfanya yeye kesho awe nani. Kwa hiyo kwa sasa waachane na masuala ya kimitandao, wafocus kwenye masomo ambayo itawafanya wao kesho waitwe kina nani. Lakini katika utekelezaji huu tumefanikiwa sana kuwasaidia wanafunzi. Wengi wao wakiwa ni hawa bodaboda hao wanaofanyia vitendo vya ukatili. Unakuta mtoto haji shuleni kwa wakati, utoro mwingi, lakini kuja tukiwafuatilia sababu ni kwamba kuna bodaboda ambaye anakuwa anamfanyia vitendo ambavyo sio vizuri kwa kijamii. Kwa hiyo tulipokuwa na polisi tuliweza kufuatilia hilo swala, na pia tuna mtoto ambaye tulikutana naye katika mazingira ambayo ni shule ambayo siwezi kuitaja jina, lakini tulimsaidia yule mtoto kwa sababu alikuwa anafanyiwa vitendo vile vya kiukatili na mtu anayekaanga chipsi. Kwa hiyo tulifanikiwa kumsaidia yule mtoto pamoja na jeshi la polisi, tukamfikisha hospitalini akapata matibabu na taratibu zingine za kipolisi zikaendelea, kwa sababu mtuhumiwa, tunashukuru Mungu pia mtuhumiwa alikamatwa kwa wakati ule na amefikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo utaratibu wa kipolisi tumeachia polisi waendelee na utaratibu wao. Kwa hiyo katika kutoaji elimu, watoto nao tayari walishaanza kujisemea wenyewe, kuna huyu ananifanyia hivi na hivi. Na kweli tukaenda kwenye tukio, tukakuta na tukathibitisha. Kwa hiyo kwenda pia kwa daktari akathibitisha vipimo kwamba mtoto kweli alikuwa anafanyiwa vitendo vya kikatili. Kwa hiyo elimu hii natamani ingeendelea pia hata na mwakani, kwa sababu tumeanza na shule chache tu 15, lakini elimu inatakiwa iendelee hasa pia kwa wazazi, kwa sababu pia wazazi nao wana changamoto ya kufichiana fichiana uovu kama huu. Kwa hiyo ni kwa sababu tulianza na wanafunzi, nilitamani kama Mungu akijalia uzima na utekelezaji pia kwenye mradi uwepo kwa mwakani, elimu iendelee. Wazazi pia wanahitaji elimu sana, kwa sababu wanaofanyia hivyo vitendo vya ukatili wengi wao ni ndugu zao, watu wanaowafanyia kazi. Kwa hiyo kuna ile namna ya kufichiana fichiana maovu bila kujali kwamba anayeathirika ni huyu mtoto ambaye shule bado anasoma, hajui kesho yake itakuwaje. Kwa hiyo wazazi nao pia wanahitaji sana elimu kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia.
Afande Zuhura Nuhu ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kutoka ofisi ya kamanda wa polisi Dodoma, kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Hapa anafundisha kinagaubaga watoto wa shule ya msingi Buigiri ambao hawa wana uoni hafifu pamoja na mchanganyiko wa wenye ulemavu wa ngozi, na shule ya sekondari Buigiri namna ya kutambua vitendo vya kikatili na namna ya kuepukana navyo.
Dawati la jinsia na watoto kwa tafsiri tunasema ni sehemu maalum katika vituo vya polisi kwa ajili ya kushughulikia masuala yote ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo katika kituo cha polisi utakutana na ofisi ya dawati la jinsia na watoto. Sio majengo yote ya vituo vya polisi yana madawati ndani. Kuna ofisi nyingine unaweza ukaingia kwenye kituo cha polisi, dawati likawa pembezoni mwa kituo cha polisi. Kwa mfano, polisi wilaya ya Dodoma mjini, jengo lao la dawati liko pembezoni kabisa mwa kituo cha polisi. Lakini kuna baadhi ya vituo ofisi ya dawati unaikuta ndani ya kituo cha polisi. Shughuli kubwa inayofanywa na watu wa dawati, kwanza kabisa ndo kama unavyoniona hapa, tunatoa elimu ya ukatili wa kijinsia, lakini pia elimu ya ukatili dhidi ya watoto. Tunaelewana?
Lakini shughuli nyingine tunaoifanya, kwa sababu wanaofanya kazi katika madawati haya ni askari polisi, kwa hiyo tunafanya kazi za upelelezi, sawa eh? Lakini pia tunatoa ushauri nasihi kwa wale ambao wana changamoto za kifamilia, za kimasomo, sawa eh? Hizo ni huduma zote ambazo tunatoa dawati la jinsia na watoto. Kama nilivyotangulia awali kusema, tunashughulika na masuala yote ya ukatili wa kijinsia. Basi watoto wazuri, leo tuufahamu ukatili ni nini, sawa eh? Tunasema ukatili ni vitendo vyote vibaya ambavyo mtu au kundi la watu wanamfanyia mtu mwingine na kumletea madhara. Sawa eh? Haya madhara yanaweza yakawa kimwili, yanaweza yakawa kihisia, au yanaweza yakawa kiuchumi. Kwa hiyo ukiona kitendo chochote cha namna hiyo kimefanyika na kimekuletea madhara, basi huo ndio tunauita nini? Ukatili. Na ukatili huu ambao tunaufanyia sisi kazi umegawanyika katika makundi makuu manne. Ukatili wa kwanza tunasema ukatili wa kimwili, ndio ule ambao unahusisha matendo yote mabaya kwenye mwili wako. Kwa mfano, mtu akakupiga mpaka akakujeruhi, tunasema amekufanyia nini? Ukatili. Lakini kuna baadhi ya watoto au baadhi ya wazazi wanatoa adhabu kwa watoto, anamwagia maji ya moto au anamwagia mafuta ya moto, au kuna tunakutana na watoto wengine vidole vimewekwa kwenye moto vimeungua kwa sababu aliiba mboga, amepoteza shilingi 1000, amepoteza shilingi 500, au shuleni amekuwa mtoro, mwalimu ameripoti kwa mzazi. Adhabu mzazi anaoitoa anaona nichome vidole vyake moto, sawa eh? Au nimwagie mafuta ya moto, au anampiga mpaka anakuvunja kiuno. Huo ndo tunasema ni nini? Ukatili wa kimwili. Yaani unaumiza moja kwa moja mwili wako. Huo ndo ukatili wa kimwili. Tunaelewana sawa sawa, watoto wazuri? Lakini ukatili aina ya pili tunaita ukatili wa kingono. Nimesikia hapa mnaimba don't touch, najua Afande Irene anawafundisha kwamba wapi hamruhusiwi kuguswa, mkifanya hivi ni kitendo gani, mkifanywa hivi ni kitendo gani. Najua hiyo elimu mmeipata tayari, lakini leo nitawakumbusha. Sawa eh? Ukatili wa kingono tunasema ni yale matendo yote ambayo yanahusu ngono au yanahusisha yale matendo wanaita vitendo, si matendo ya ndoa sijui, si ndio? Kwa mfano, kuna makosa ya kubaka yanaingia kwenye ukatili wa kingono. Kubaka kuko kwa aina mbili, sawa eh? Kuna kubaka ile kwamba mtu ametumia nguvu kukuvua nguo akafanya mapenzi na wewe, sawa eh? Amekuvizia, unapita kwenye kichaka, anakukamata, anakubaka au anafanya mapenzi na wewe kwa nguvu. Tunasema hiyo ni kubaka, si ndio? Lakini tafsiri ya pili ya kubaka, mwanafunzi au mtoto mdogo haruhusiwi kufanya mapenzi. Tunaelewana sawa sawa? Mtoto mdogo haruhusiwi kufanya mapenzi. Na nikimaanisha mdogo namaanisha kuanzia 0 mpaka 17. Kuna mtu ana miaka 18 hapa? Hakuna. Wote tuna umri chini ya miaka 18. Kwa tafsiri ina maana wote ni nini? Ni watoto wadogo. Kama wote ni watoto wadogo, sheria inatuelekeza kwamba haturuhusiwi kufanya nini? Kufanya mapenzi. Kwa hiyo endapo mtu mzima yoyote akafanya mapenzi na wewe, sheria inamtafsiri kwamba amefanyaje? Amekubaka. Tunaelewana? Hata kama ulikubali wewe mwenyewe, sheria haikuruhusu wewe kufanya mapenzi. Kwa hiyo mtu yoyote akifanya mapenzi na wewe amekubaka. Lakini kuna makosa ya mwisho kabisa kwenye ukatili wa kingono tunaita kuzini na maharimu. Kuzini na maharimu maana yake nini? Kufanya mapenzi na ndugu wa damu. Sisi kama polisi dawati la jinsia na watoto tunakutana na kesi hizo. Baba anafanya mapenzi na binti yake, mama anafanya mapenzi na kijana wake, kaka na mdogo wake, dada na mdogo wake. Yani mambo yamekuwa shagara bagara, mambo hayaeleweki. Mambo yamekuwa hayaeleweki. Yani ni matendo, kwa kifupi tunasema matendo ya laana.
Sasa haya makosa ya kuzini na maharimu tunasema ni makosa makubwa kuliko hata yale makosa ya kubaka. Kwa nini ushiriki hilo tendo na ndugu yako wa damu? Kwa nini baba afanye mapenzi na wewe mtoto wake wa kumzaa? Kwa nini baba abake au alawiti kijana wake mzuri kama huyu? Lakini hayo makosa tunakutana nayo, watu wanafanya. Kwa hiyo tusipowapa nyie angalizo, mnaweza mkajikuta mmeingia kwenye huo mtego, msijue kwamba unahisi huyu ni baba yangu, labda alichokifanya ni sahihi. Hayo ni makosa, tena ni makosa ya jinai na adhabu yake ni kifungo cha maisha jela. Tunaelewana? Kwa hiyo hakuna cha kusema huyu ni baba yangu, ni sahihi yeye kufanya. Kosa lake ni kubwa kuliko la mtu mwingine aliyekufanyia wewe. Tunaelewana sawa sawa? Ehe, kwa hiyo tusiogope kusema kwa sababu huyu ni baba au kwa sababu aliyefanya hivi ni kaka. Sawa? Tuwashtaki kwa sababu huyo hana upendo, si ndio eh? Tuwatolee taarifa kwa sababu baba anayemfanyia hivyo binti yake hampendi. Hakuna baba anayefanya hivyo kwa mtoto wake, hakuna baba anayeharibu mtoto wake kwa makusudi. Huyo hana upendo na hawezi kufumbiwa macho. Leo atakufanyia wewe, kesho atamfanyia na mdogo wako, sawa eh? Kwa hiyo mnatakiwa mseme au mtoe taarifa. Tumeelewana sawa sawa? Tumetoka kwenye huo ukatili wa kingono. Kuna kosa jingine au aina nyingine ya ukatili inaitwa ukatili wa kisaikolojia au wa kihisia. Huu unahusisha maneno, kauli, matusi, dharau. Sawa eh? Zile kauli mbaya zinazotolewa kwako zikasababisha ujisikie vibaya. Hapo tunasema huyu amekufanyia ukatili gani? Wa kisaikolojia au wa kihisia. Amegusa hisia yako, ameongea neno baya ambalo limegusa moyo wako, limekufanya ujisikie vibaya. Sawa eh? Anaweza asikupige lakini akakutamkia neno baya, akakutamkia matusi, si mbwa wewe, si ndio? Kuna wazazi wengine wanasema ni bora sijui nikuuze, sijui nikanunue nyanya, kwamba anaona nyanya ni ya thamani kuliko wewe, si ndio? Wapo wazazi wanaotamka maneno hayo mabaya kwa watoto wao. Sawa eh? Ndio tunasema yanasababisha ukatili wa nini? Wa kisaikolojia.
Wakili Reuben Bwire Manoko ambaye anafanya kazi pamoja na ADRA ni miongoni mwa wakufunzi wa wanafunzi hawa kutoka ADRA. Yeye anaeleza furaha yake ya kushiriki katika kuokoa jamii, hususan kuepukana na vitendo vibaya vya kikatili.
Ukweli ni kwamba hii swala la social justice kutoka na kwenda kuielimisha na kuisaidia jamii katika swala zima la ukatili, mambo ya unyanyasaji, ni kitu chema zaidi ambacho kila tunapofika katika sehemu mbalimbali kinafungua fikra chanya kwa watu. Watu wanatambua umuhimu wao wa kuishi katika ulimwengu na wanatambua jinsi gani ambavyo jamii inafanya ukatili na jinsi gani ya kuepuka huo ukatili katika jamii. Ukweli ni kwamba hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia tunaita social justice, imesaidia watu wengi na tumejaribu kuokoa maisha ya watu wengi waliokuwa wakifanyiwa ukatili mpaka sasa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa kiongozi aliyeleta hii njozi ya social justice katika shirika letu la ADRA na kutulinki moja kwa moja na jamii pamoja na serikali. Mwisho wakati jamii inapata elimu iliyo chanya, inapata elimu ya kimbingu na inajitambua na inafanya determination na jiassess yenyewe namna ya kuzuia na kudhibiti hizi changamoto zinazotokea duniani. Ukweli ni kwamba tumekuwa tukishirikiana na serikali katika swala la upingaji wa ukatili wa kijamii na ukatili wa kijinsia. Watoto wadogo wanafanyiwa ukatili, akina mama wanafanyiwa ukatili, vijana wadogo wanafanyiwa ukatili, na watu tumenyamaza azifa, tujui kinachoendelea, kama vile tunafurahia hizi changamoto mbalimbali. Wakati umefika sasa wa sisi kama jamii kuungana kwa pamoja na kupinga kwa sauti kubwa zaidi. Lakini kitu ambacho nimekigundua pia ni watoto wa kike. Tumejaribu kuelekeza kuhusu magauni manne. Mtoto wa kike anatakiwa avae magauni manne ili aweze kufikia malengo yake ya Kimaisha. Avae uniform, gauni la kwanza, gauni la pili, avae joo, gauni la tatu avae shela, mpaka atakapovaa teniti. Asivuke stage yoyote kwa ajili ya mustakabali wa maisha yake, maisha ya kimbingu na maisha ya kijamii kwa ujumla. ADRA imejaribu kuisaidia jamii katika swala zima la kuelimisha social justice. Lengo ni kwamba jamii inapitia katika mazingira magumu sana. Sasa basi, sisi kama wanadamu au sisi kama ADRA tunafanyaje? Lazima tuiokoe jamii kutokana na changamoto hizo wanazozipata huko.
Mafunzo ya wanafunzi katika shule hizi mbili yakiibua furaha na tashwishwi kwa walimu na wasimamizi wa shule hizi mbili, na hapa wanaeleza furaha yao.
Shukuru sana ADRA, waendelee kutupa mkono, support kwa ajili ya awareness. Mungu awabariki sana. Asante.
Ongelea hii programu inayofanywa na serikali sasa ya awareness ya ukatili kwa watoto.
Kwenye swala la ukatili wa watoto kwa kweli tunashukuru sana ADRA kwa namna wanavyoshirikiana na serikali, wanafanya vizuri sana, kwani ADRA wamekuwa wakija mara kwa mara kwa kushirikiana na jeshi la polisi kutoka ofisi ya RPC mkoa wa Dodoma, lakini pia ofisi ya OCD Chamwino. Kwa kweli wanatupa sapoti nzuri na uelewa wa watoto kuhusu masuala ya ukatili ni mkubwa sana kwenye hili eneo, na niseme tu kwamba vitendo hivyo vya ukatili kwenye shule yangu hapa havipo kutokana na nguvu kubwa ya serikali pamoja na ADRA.
Hapa ni shule ya bweni na mnawadhibitije watoto katika mabweni yao, ukizingatia ni bado katika ule umri wa kujaribu?
Naam. Aha, ni kweli tuko na awareness kubwa sana kama watumishi, kwa sababu wanapokuwa mabwenini wanakuwa na walezi wao ambao ni waajiliwa wa serikali pamoja na waajiliwa wa Diocese ya Central Tanganyika. Kwa hiyo hao huwa wanahusika moja kwa moja kuangalia kwamba watoto hawafanyi kitendo chochote cha ukatili wa aina yoyote wakiwa bwenini. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri sana walezi wangu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu wanaendelea nao vizuri. Lakini mimi kama kiongozi pia nasimamia kwa ukaribu sana na nahakikisha kwamba hivyo vitendo vyote, na ninapita mabwenini muda wote usiku na mchana kuangalia ustawi wa watoto hao. Asante sana. Nashukuru.
Nimefurahi kwa sababu kizazi ambacho tunakilea kwa sasa kinapitia changamoto nyingi sana katika dunia inayobadilika kwa kasi. Sasa sisi kama walimu, mimi ni mwalimu wa chemistry na biology, tunajitahidi kuelimisha sana swala la mabadiliko ya tabia katika nchi na katika mtazamo na kimaisha, na dunia imekuwa katika wakati mgumu sana. Lakini tunapopata ugeni ambao unakuja kusisitiza na kuelimisha na kutia mkazo swala la mabadiliko ya tabia kwa jamii, kwa kweli niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na tunatamani wakati mwingine waje tena, kwa sababu mtoto ama binadamu ameumbiwa kusahau, na sasa anapopata kukumbushwa na kusikia sauti tofauti tofauti linaleta mabadiliko na inasaidia kwa jamii kubadilika. Watoto kidato cha 4 wapo kwenye tumewaretain shuleni kwa maana ya remedial teaching, ambapo watoto hawa wanakaa hapa pa shuleni kwa kibali maalum ambacho tumepewa na mkuu wa wilaya wetu kwa kufuata utaratibu. Watoto hawa tunawapa elimu juu ya ukatili wa kijinsia na mahusiano ili waweze kutimiza ndoto zao. Tuna vipindi vya dini, wanapata elimu ili wajengewe kuwa na hofu ya Mungu, wamuogope Mungu na sio kuogopa kutishwa na vifungo ama kwenda jela ama vyovyote. Lakini watoto wakijengewa maadili mema, basi itakuwa ni fursa kwao kuto kutenda mabaya kwa maana ya kumwogopa Mungu, lakini pili wapate kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo watoto wanalelewa vizuri katika maadili ya Kitanzania, lakini ya kidini pia. Asante.
Mwanafunzi wa kidato cha tatu Veronica Elias, yeye akaishukuru ADRA na jeshi la polisi kwa elimu aliyopatiwa, huku akieleza matamanio yake ya kielimu na maisha.
Nawashukuru pia wote mliokuja kutupa hii elimu. Tunaamini tutaifanyia kazi tukiwa kama mabinti na wavulana wote ambao wamesikia hii elimu. Kwa sasa kiukweli kabisa vijana tunazidi kuharibika kwa mambo yaliyoingia sasa hivi ya ndoa jinsia moja, usagaji kwa wanawake, lakini kupitia hii elimu naamini kwamba wote tutabadilika na tutafuata sheria zile ambazo tumewekewa kama wanafunzi. Pia nimejifunza kwamba mimi kama mwanamke natakiwa kama msichana natakiwa nivae magauni yangu manne, ambao la kwanza kabisa nivae uniform za shule, la pili nivae joho, ya tatu nivae shela na ya nne nivae tenti. Ambao hizo uniform za shule ndo nitavaa mara ya kwanza. Mara ya pili nitavaa hiyo joho wakati nikiwa nafanyia graduation ya kumaliza chuo, na hiyo ya tatu nitavaa shela wakati nikiwa naolewa na wazazi wangu wakiwa wanafurahia vizuri, na ya nne nitavaa wakati nikiwa na ujauzito. Nawashukuruni sana, karibuni pia.
Afande Zuhura akarejea kuendelea kusisitiza juu ya utoaji wa taarifa za ukatili wa kijinsia pindi zinapotokea na kutoa onyo kwa jamii kutofumbia vitendo vya namna hiyo macho.
Kwanza kabisa, wanapofanyiwa ukatili, hasa ukatili wa kingono, basi ni sehemu gani ya kutolea taarifa? Kwanza kabisa tunawaelekeza kwamba anatakiwa atoe taarifa kwa mzazi. Kama sio mzazi, basi atoe taarifa kwa mwalimu mlezi aliyepo shuleni, au kama sio mwalimu mlezi, basi mwalimu yote ambaye anamwamini. Lakini kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa serikali za mitaa, lakini pia kuna dawati la jinsia na watoto ambalo linapatikana katika vituo vya polisi. Kwa hizo ndio sehemu zote sahihi ambazo wao wanatakiwa watoe taarifa. Lakini pia cha kwanza kabisa wanapokutana na ukatili, hasa ukatili wa kingono kwa maana ya matendo ya kubakwa au kulawitiwa, basi kitu cha kwanza kabisa hawatakiwi kuoga wala kubadilisha nguo. Lakini pia wanatakiwa wawahi kuripoti ili waweze kupata msaada wa kimatibabu mapema ndani ya masaa 72 ili waweze kupata dawa za kuwakinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa, lakini pia kupata dawa ambazo zitawaepusha na mimba za utotoni. Lakini pia nyingine sababu ya kuwahi mapema ni kwa ajili ya kupata ushahidi kwenye mwili wao au kwenye maumbile yao ambako wamefanyiwa huo ukatili wa kingono. Tunaelimisha watoto, lakini pia tunatoa elimu kwa jamii kwamba wanapoona mtoto amefanyiwa hivyo vitendo, basi mtoto anaporipoti kwake mapema, na wenyewe pia wachukue hatua za haraka na mapema kwa kumfikisha kwenye vituo vya polisi ili waweze kupata msaada. Lakini ndani ya mkoa wetu wa Dodoma katika hospitali ya General pale tuna kituo cha pamoja tunaita One Stop Center, ambapo kinahusisha au kinajumuisha askari polisi. Pale pale watampata afisa ustawi wa jamii kwa ajili ya kumsimamia mtoto, lakini pale pale watapata na daktari, pale pale kuna mwanasheria kwa ajili ya kusikiliza kwa uharaka na kuchukua hatua za uharaka kwa mtu yoyote aliyefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto.
Safari ya kufika Chamwino iliwezekana kwa msaada wa afande kata wilayani hapo, Afande Irene Mayala, ambaye anaendelea kuishukuru ADRA na jeshi la polisi kuona umuhimu wa kuwaambia watoto kabla ya kuharibiwa.
Nashukuru leo nimepata ugeni wa kutembelewa na dawati la mkoa wa polisi Dodoma na shirika la ADRA. Wamefika shule ya msingi Blind, ni shule ya watoto wenye mahitaji maalum. Kuna walemavu wa ngozi, kuna wenye uono hafifu na wasioona ambao wameweza kutoa elimu, na hawa watoto wameweza kuipokea ile elimu, na hii elimu itatusaidia hawa watoto kuwa mabalozi hata watakapofika nyumbani, kwa sababu wengine wana wazazi wao pia ambao ni watu wasioona, kuna wengine ni walemavu vile vile. Wakifika pia majumbani kwao watatoa elimu kwa wazazi wao, na vile vile wazazi nao wataichukulia ile elimu na kuisambaza kwa watu wengine. Vile vile ninashukuru pia wametoa elimu kwa wanafunzi wa sekondari, ambao wanafunzi wa sekondari wengine ni form 4. Tunaona ndio wanaelekea kwenda kumaliza elimu yao ya sekondari. Hawa watakuwa ni mabalozi wazuri sana huko mtaani, watajiepusha na masuala ya ukatili. Hata watakapokuwa wakifuatiliwa labda kwenye swala la kulawitiwa, tayari wameshapata elimu, watakuwa wao ndio watakuwa wanakataa na kuripoti yale matukio kwa haraka zaidi.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Kwa leo ADRA na Jamii haina la ziada. Usisite kuungana nasi juma lijalo Na ukumbuke tu ulikuwa nami naitwa Eliasa Kimweri, msimulizi na mwandaji wa makala haya. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.